Seneta Jackson Mandago pamoja na maafisa wawili wa kaunti ya Uasin Gishu Meshack Rono na Joshua Lelei walifikishwa mahakamani Nakuru wakikabiliwa na mashtaka 10 yanayowahusisha na sakata ya shilingi bilioni 1.1 zilizotolewa na wazazi kufadhili masomo ya wana wao ughaibuni. Baadhi ya mashtaka yanayowakabili watatu hao ni pamoja na kupanga njama ya wizi, wizi wa pesa, matumizi mabaya ya ofisi pamoja na kugushi stakabadhi ili kutoa fedha hizo kwenye akaunti za benki.
Nyinyi wote kwa pamoja mweza kushtakiwa kwa kuweza kujaribu kufanya uhalifu, na hii ni kinyume cha sheria. Mkiwa na wengine ambao hawako hapa kwa pamoja, mlikuwa na nia ya kuiba pesa taslimu shilingi bilioni 1.1.
Watatu hao walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Peter Ndege.
Meshack Rono, ni kweli ama si kweli? Mshtakiwa wa pili, ni kweli ama si kweli? Mshtakiwa wa tatu, Bwana Jackson Mandago.
Upande wa mashtaka uliomba washtakiwa hao kuachiliwa kwa dhamana ya juu inayolingana na kiasi cha fedha wanachoshtakiwa nacho. Hata hivyo, msimamizi wa mashtaka Bonde la Ufa Hassan Abdi alidokeza kuwa watazifunga akaunti za benki na mali ya washukiwa ili kufidia wazazi ambao fedha zao zinasemekana kuchukuliwa.
We shall make formal applications for reservations of the assets of these accused persons, which we hope will be commensurate with the amounts involved herein for purposes of confiscation, restitution, and compensation to the victims.
Mawakili wa washtakiwa waliwatetea wakisema kuwa washtakiwa wanashikilia nyadhifa tofauti muhimu serikalini na hiyo inatosha kuwalazimu wao kujisalimisha mahakamani wanapotakikana.
And we are praying with the court to give the accused person reasonable bail and bond terms.
This is a person who commands influence, and we cannot speculate on what kind of influence he can exert on these witnesses.
Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Peter Ndege aliwaachilia washtakiwa wote watatu kwa dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslim kila mmoja na kuwaelekeza wasifanye mazungumzo yoyote na walalamishi.
I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one surety of similar amount or cash bail of 500,000 Kenya shillings.
Alipoupata uhuru wake, Mandago alielezea masaibu yake katika seli za polisi za kituo cha Central alikozuiliwa usiku kucha.
Unajua usu cell hakuna mdosi na hakuna raia, so tumekuwa huko wote na tulikuwa na shida ya maji, congestion. The other thing that I noted in the cells is that children who are rescued, abandoned children or those who have been rescued sharing cells with adults is not a very good idea.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka huu. Ken Gachuhi, KTN News.